Karibu katika simulizi ya Kijiji cha Kutisha, tukiwa katika episodi ya kwanza. Stori inaanza na Amani ni mfanyakazi ambaye anaomba likizo kazini ili aende kumtembelea mama yake kijijini. Anaenda vacation kijijini kwao. Hata hivyo, safari yake anaipanga kuondoka mida ya saa 1 kamili ya usiku. Mchana anajiandaa vizuri. Inapofika usiku, anaanza safari kuelekea kijijini kwao. Wakati yupo njiani kuelekea huko kijijini, huko alikuwa tayari kashaendesha gari umbali mrefu sana. Kashatoka yupo mbali sana na mji kabisa. Anafika sehemu katikati ya msitu. Eneo hilo ni hatari sana. Upande wake wa kulia kuna mlima na upande wa pili kuna bonde kubwa na mporomoko mkubwa wenye mtelemko wa mawe na msitu wa miti mikubwa kabisa. Wakati anaendesha gari kupita eneo hilo, alikuwa pia anaendesha kwa spidi kubwa na kujisahau kuwa eneo hilo hatari sana na lina sifa mbaya. Magari mengi kupata ajali na kudondoka huko mabonde, na hakuwahi kutoka mtu wala gari iliyodondoka. Watu wengi wameripotiwa kufa. Wakati Amani anaendesha gari kupita eneo hili hatari kwa spidi na kujifanya mzoefu, ghafla bin vu akatokea mnyama aliyeporomoka kutoka upande wake wa kulia palipo na mlima na kudondokea barabarani. Po! Amani akatupa jicho. Huyo hapa mbele yake, kama hatua 10 kutoka umbali wa gari yake anapotokea, akajisemea, ngoja nimkwepe kidogo, nikimgonga nitaharibu gari na safari yangu itakuwa imeishia hapa msitu. Wakati anasema mpango huo, yeye yupo spidi. Baada ya kupunguza spidi na kumkwepa, akamkwepa na spidi ile ile kubwa, gari ikateleza matairi ya nyuma kwa spidi ile ile kubwa na kukosa balance na kuelekea kwenye bonde lile la ajabu na kutumbukia kuanza kubimbilika, huku Amani akipiga kelele, mama yangu ee, nakufa leo! Baada ya gari kubimbilika vibaya kuelekea kwenye bonde, hatimaye likafika. Huko chini ya bonde, Amani aliyekuwa amejifunga seatbelt ambayo ndiyo iliyomwokoa ajafa na kuzimia. Baada ya masaa kadhaa, hatimaye aliamka akiwa na maumivu kila sehemu na kuanza kujinasua. Alifanikiwa kujitoa huku gari likiwa limeshaharibika vibaya mno. Baada ya kutoka kabisa nje ya gari, alikaa kwanza chini na kuanza kuangalia juu ya mlima alipotokea mpaka kufika chini bondeni. Akajisemea, "He, asante Mungu kwa kunipa nafasi nyingine." Akaingia ndani ya gari na kuchukua begi lake dogo na kuanza kupakia vitu vidogo kutoka kwenye mabegi na zawadi alizokuwa akimpelekea mama yake. Mara akakumbuka simu. Ah, si nina simu. Hivi niliiweka wapi? Akiwa anajiuliza na kujijibu mwenyewe, kwa bahati mbaya, simu ilishaluka zamani sana wakati gari ilipokuwa inajibingilisha. Simu ilijirusha na kwenda kujipiga kwenye kioo cha mbele ya gari na kuharibika vibaya mno. Alipoiona akasema, ah, nimekwisha. Akachukua lile begi dogo na kuanza kutafuta njia ya kutokea kule juu alipotokea ili kufika barabarani aombe msaada. Hapo ndipo kasheshe inapoanza. Kwa sababu hawezi kupanda kwenye ile njia ilipotokea, gari ni mlima mkali na hatari, haupandiki. Alipo yeye na alipotokea ni mbali sana, kiasi kwamba kule aliye juu hawezi kuona chini kulivyo mbali sana. Pale bondeni pia kuna kama ukungu wa moshi mzito kiasi kwamba aliye juu haoni chini pia. Hata akiamua akipige kelele asikiki. Hapo ndipo alipoamua kutafuta njia ya kulizunguka mlima ili kufika juu. Wakati akiwa anatembea kule bondeni ili kutafuta njia ya kufika juu kule barabarani, aliona magari mengi yaliyodondoka kwa ajali, mengi chini kule yameshaoza na kupata kutu. Pia kulikuwa panatisha sana kwa miti mikubwa na moshi wa ukungu na sauti za ajabu za misitu na wadudu na ndege wa ajabu wakiwa wanatoa milio ya ajabu na kutisha. Akiwa anatembea kwa uoga na kujipa moyo, jiamini, Mungu yupo na wewe, alijisemea mwenyewe. Baada ya kutembea usiku kucha, hatimaye alifika sehemu. Akaona kama kuna dalili za miguu ya watu. Alipoona hivyo, akaanza kusema, Asante Mungu, angalau nimeona dalili ya matumaini. Akaanza kuzifuata zile nyayo za miguu na kuanza kuona kwa mbali vibanda vya udongo vikiwa vimeezekwa na makuti vikiwa vingi. Akatabasamu kidogo, huku mwili wake ukiwa na maumivu makali na vidonda vibichi vyote bado vinavuja damu. Kumbe alikuwa amekwenda katika hiko kijiji cha ajabu ambacho dunia haijawahi kukijua wala kukitambua. Ni kijiji kilicho katikati ya bonde lenye msitu mikubwa ambapo hakuna mtu wa kawaida aliyewahi kufika huko, yeye ndiyo wa kwanza. Alipofika akakuta watu wakiwa kila mmoja na shughuli yake, wengine waliokuwa wanatwanga mpunga, watoto wakiwa wanacheza na wazee wakiwa wanacheza bao, na vijana wa makamo fulani wakiwa wanajenga na kukarabati baadhi ya vibanda. Alipofika na kuingia katika kijiji hiko, ghafla watoto waliokuwa wanacheza walimkimbilia na kuanza kupiga kelele, "Mgeni, mgeni huyo!" Kana kwamba ni mtu miongoni mwao aliyekuwa amesafiri na sasa amerudi kijijini. Katika wale wazee, mmoja wao akainuka na kumsogelea na akawaambia, "Mpokee mgeni begi." Amani akashusha begi mgongoni akiwa amechoka kwa maumivu na uchovu wa kutembea muda mrefu. Yule mzee akamuuliza Amani, "Vipi kijana, na pole kwa safari na iliyokukuta huko? Na sura yako ni ngeni hapa na unaonekana umechoka na umeumia. Vipi, umepata ajali kwenye lile bonde na wewe?" Amani aliposikia hivyo, ghafla alistuka na kuanza kuogopa. Aliwaza mambo mengi kwa muda mfupi huo huo, akaanza kujisemea kimoyomoyo, amejuaje huyu mzee? Yule mzee akasema, "Mbona naona kijana umestuka sana? Usijali, sisi ndio tunawasaidia watu wanaopata ajali pale bondeni." Amani kusikia hivyo, alistuka tena na kumjibu, "Mbona nasikia hajawahi kupona mtu pale na hakuna aliyeweza kupata hata maiti ya ndugu yake kwenye ajali zote?" Yule mzee akacheka kidogo kwa tabasamu na akasema, "Mbona wewe umepona na upo hapa kwa kutaka msaada au sio kweli?" Amani akajibu, "Kweli nimekuja kutafuta msaada hapa." Amani akauliza swali lingine, "Mbona haijawahi kutambulika kuna kijiji na watu wanaishi huku?" Mzee akajibu, "Tunatambulika, sema wewe hujawahi fuatilia vijiji vyote vya nchi hii, unavijua?" Amani akawaza na kusema, "Lakini kweli." Hapo hofu ikashuka na akawa kawaida, lakini akili yake ilikuwa inazunguka na kujiwazia. Mzee akasema, "Mimi naitwa Mzee Pwagu, ndiyo kiongozi wa hiki kijiji kidogo mbele yako." Amani akasema, "Asante mzee, mimi naitwa Amani." Mzee Pwagu akasema, "Aya, karibu, ngoja nikupeleke kwenye sehemu ukapumzike na utibiwe." Amani akadakia na kusema, "Pia nahisi njaa." Mzee Pwagu akamjibu, "Usijali mwanangu, utakula pia." Wakati Mzee Pwagu anampeleka Amani kwenye sehemu ya kupumzika, Amani alikuwa anaangalia na kugeuza shingo kuangalia huku na kule, kushangaa watu wa kijiji ambao wako bize, kila mtu anafanya shughuli yake bila kumtazama yeye hata kidogo. Amani akamuuliza Mzee Pwagu, "Mbona hawa hawaniangalii hata kidogo?" Mzee Pwagu akamwambia, "Si tamaduni zetu kumwangalia mgeni aliyefika siku ya kwanza kijijini." Amani akaguna na kusema, "Aya, sawa mzee." Hapa ndio mwisho wa episodi ya kwanza. Usikose kufuatilia mwendelezo wa hadithi hii nzuri ya kusisimua. Pia usisahau kushare, kulike na kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification ya posti zote. Chao, bye!